Maua Sama, umekuwa ni mwanamke fulani ambaye kwa mwaka huu umekuwa na mafanikio makubwa sana. Wewe kwa upande wako, unadhani kwa nini Maua Sama katika mwaka huu amekuwa na mafanikio makubwa sana tofauti na Maua Sama wa mwaka 2017 kurudi nyuma?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Hakuna kingine nyuma.
Mungu na mapenzi kutoka kwa mashabiki zangu, wadau wote wa muziki na watu wote ambao waliwahi kusupport.
Jamani Maua, kwani mara ya kwanza mashabiki wako hawakupendi?
Walikuwa wananipenda lakini sasa hivi wameonyesha mapenzi zaidi. So yeah.
Nilikuwa napita chini kwa chini nikasema maybe Maua Sama amepata shemeji mpya, maybe amemweka katika njia sahihi. Mahusiano na kazi zako yana mchango gani mahusiano kwenye kazi zako?
Sidhani kama vinahusiana sana. Sababu kazi ni kazi, mapenzi ni mapenzi.
Havijawahi kuingiliana hata siku moja. Maybe shemeji anahitaji kuwa na wewe alafu mara umetoka umeenda wapi, au kitu fulani unataka ukifanya alafu bibi yako akipendi, unatoka usiku wewe umemwacha. Alafu by the way hatumjui shemeji. Shemeji ni nani hivi Maua Sama?
Ana support.
Ana support. Lini tutamjua shemeji yetu? Najua wewe ni dada, hauwezi kuwa single Maua Sama. I'm sure wewe ni dada, watu wanakuangalia Maua Sama. Utulivu wako na ushawishi wa wasichana wengine pia kutulia. Lakini ni vyema zaidi kwa umri wako wewe kutuonesha shemeji yetu ambao watu wasema eke, kumbe unaweza kutulia na mtu mmoja kama Maua Sama, na mtu mmoja mpaka sasa tunamjua kwa miaka 5 au miaka mingapi. Watu hatujui, pengine Maua Sama umeshabadilisha hata watu 10, hatujui. Kwa nini umemficha mpenzi wako na lini tutamjua mpenzi wako?
Tuombe Mungu.
Tuombe Mungu. Kwa promise wa Tanzania lini utamjua?
Watamjua. Sikuwa promise. Mbona mimi siwajui wapenzi wa kila Mtanzania?
Lakini yupo.
Anaweza kawepo.
Ah, Maua. Okay, fine. Tumeona umekuwa nominated kwenye tuzo za Sound City. Umekuwa ni mwanamke ambaye umekuwa nominated huko. Watanzania sasa hivi ukiangalia mwaka huu 2018 tumekosa tuzo. Juzi kati tu tumekosa Miss Tanzania amekosa taji. Sawa. Unahisi ni kitu gani hasa Watanzania sasa hivi wamekimisi ukilinganisha na miaka ya nyuma ambapo walikuwa wanatoa support kubwa sana kwa wasanii wao? Ni kitu gani ambacho kifanyike angalau Watanzania wawe na hamasa ya kupiga kura?
Support.
Support.
Yeah.
Wasanii walifeli wapi mpaka mashabiki wamekata tamaa sasa hivi hawapigi tena kura? Kuna kipindi kina Diamond, kina Harmonize wanapata nafasi sana, wanapiga, watu wanapigiwa sana kura, wanashinda sana tuzo nyingi sana. Kwa nini sasa hivi wasanii mmefanya kitu gani?
Mimi nadhani ni support tu. Kwamba ni mashabiki wanatakiwa kuonyesha, Watanzania wanatakiwa kuonyesha support ya zaidi. Sababu ni nchi yetu, tunapozidi kupeleka mbele. Kwa mfano kama Miss Tanzania angeshinda, angetangaza nchi yetu, tungefaidika. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa kwamba ni support na the way tunavyotakiwa kuendelea kusapotiana wote kwa pamoja, sio tu wao, hata mimi na wengine wote ambao tuko ndani ya Tanzania.
Tutegemee sasa hivi Maua Sama akienda kwenye tuzo hizo, kwa sababu hizo tuzo zinafanyika, lakini pia hata kama ukikosa ukapata, lakini utakutana na wasanii wengi. Umeshajipanga maybe kuchagua kati ya wasanii hao na wasanii hao, maybe probably inaweza kapiga nao hata collab. Umeshawapanga na wasanii gani ambao wapo kichwani kwako sasa hivi wana role?
Nawapenda wasanii wengi, napenda WIZKID, of course, Davido, Tekno, wengi nawapenda.
Jana Falsafa amezindua spray yake mpya. Mwana FA ni mtu ambaye aligundua kipaji kwako, akakupa nafasi. Sasa hivi Watanzania wanakufahamu Maua Sama. Umekuwa inspired kwa kiasi gani? Na wewe kama mwanamke ambaye mwenye mafanikio sana kwa sasa hivi, tutarajie maybe Maua Sama kuja na product yake mpya au kitu kingine kipya nje ya muziki wake?
Sikuwa sababu nilikuwa naumwa na yeye alikuwa anajua nilikuwa naumwa. Na anajua na support na nampenda na wish well. So kwangu mimi ni mtu ambaye tuna supportiana na ananisupport mimi zaidi ya mimi hata ninavyomsupport yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwangu mimi anachukua nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Na namtakia heri na ningependa kumpongeza hata kwenye hiyo product yake ya Fine by Falsafa. Watanzania mkanunue kwa sababu kiukweli mnahitaji, hali ya hewa ni ya joto, alafu pia bei ni rahisi sana. So yeah.
Kwa wewe kwa upande wako, lini tutegemee maybe product mpya au kitu kingine ambacho Maua Sama atakifanya katika nje ya muziki wake anaofanya kwa sasa?
Anytime, wakati wowote.
Anytime.
Yeah.
Tunafungaje huu mwaka? Tumeshaokota. Tunafungaje huu mwaka sasa 2018? Bado tunaendelea kuiokota?
Ngoja tuone lolote linaweza katokea.
Lolote, baki siku chache. Leo tarehe 23 leo, tutaingia tarehe 23. Kwa hiyo tuna siku 7 au 8 zimebaki.
Ngoja tuone.
Tuone.
Yeah.
Kuna watu wanadhania kwamba Maua Sama anajifikiria sana aweze kuja na ngoma gani kwa sasa hivi. Maybe IOKOTE na kuumiza sana kichwa kutoa ngoma ambayo itazidi IOKOTE.
Hapana.
Hapana. Tutegemee mkwaju mkali kuliko IOKOTE.
Habari, naitwa Hamissa Mobeto.
Mambo vipi? Mi naitwa Maufundi the Little Fun Guy.
Kwa pamoja tunatumia Poa TV.
Kwa pamoja tunatumia Poa TV.
Poa TV ina vipindi vingi sana, haijawahi tokea.
Tangu enzi za mababu haijawahi kutokea.
Tazama habari kemkem pamoja na comedy.
Oya, mtumie hiyo. Unatazama TV na kusikiliza radio live.
We, yani hapo ndo ameua kabisa.
Unatazama movie na vipindi vingine vingi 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 zaidi.
Tulia baba, angalia kimoja kimoja kwanza.
Ha, kifurushi maalum cha Poa TV, tumia bila kikomo.
Utaangalia kila kitu na hautomaliza kamwe.
Ingia Google Play, download app ya Poa TV.
Poa TV, maisha ni poa jamani.